MCL Digital.
Shangwe za kutosha.
Kesho Diamond atakuwepo Lake Tanganyika. Unaongeleaje?
Kwa kweli Diamond ni msanii ambaye tunamkubali sana. Amekuja hapa kwanza akatuongezea kipato kwa asilimia fulani, kwa sababu wageni wengi sana katika mkoa huu.
Wanasema tumeedit.
Umeona?
Wanasema tumeedit bango, tumetoa hapa.
Afu tunachowaambia ni hivi, Diamond hapa ni kwao. Umeona?
Bango hili hapa.
Diamond hapa ni kwao. Umeona, hapa ni nyumbani.
Bango hili hapa, bango.
Kwa shangwe zipo za kumwaga. Umeona?
Kwa kweli dada, sina la kumshukuru baba lao, unanisikia? Tunafurahia ujio wake hapa, tunafurahia sana sana. Tunamkaribisha aje atusalimie hata vijana humu.
Jina lako?
Jina langu naitwa Ntilio Thomas. Jina langu naitwa Ntilio Thomas. Ndio, nasema baba lao ni baba lao, ni mkubwa sana.
Wewe jina lako nani?
Kingdom Kigoma.
Jina langu naitwa Ezekiel Peter Ufari Ipupa.
Kaka, unasemaje kuhusu bango?
Bango ni kubwa, bango ni Kingdom Diamond. Tuliliandaa bango, kuna manyang'au wamekuja mjini wamesema tumeedit kwa kuwaonyesha bango hili hapa limetokea hapa sokoni Mwanga,
Kwamba limeeditiwa sio? Bango hili hapa.
Ongea moja moja.
na bango
Naomba nijue kwanza kwa nini mlitengeneza bango ambalo ni nembo ya bendera ya UK.
na hii bango, sababu ya kutengeneza bango dada yangu, hebu ajibu
Sababu ya kutengeneza hiyo dada, naomba nimjibu mimi. Sababu tuko wawili sawa. Sababu ya kutengeneza hivyo tulikuwa tunataka bendera ya Wasafi sawa. Tukaikosa bendera ya Wasafi. Kwa hiyo tukaona tutafute rangi ambazo zitamechi na ile bendera ya Wasafi.
tuangalie rangi
Tukaona hii hapa ina mechi na sisi tunauza hapa nguo, hiyo bendera itoka kwenye nguo. Tukabidi tuchukue bendera, tukachukua cover ya nani?
ya Diamond.
Ya bango la kuhusu kiingilio kule Lake Tanganyika. Hii hapa bango, unaona? Muonyeshe hapa. Tukalibandika, kubandika katikati, tukaweka pini nini, tukamaliza, tukasema tunaingia nayo wapi? Kumpokea Lake Tanganyika, kumpokea pale nani? Station. Sawa. Kwa hiyo tukaingia nalo hapa. Kwa hiyo watu wa udaku wamesema ni waongo. Hapa sio Marekani.
Hatujaedit.
Hapa sio UK, hapa ni Kigoma.
Hapa ni Kingdom Kigoma.
Ni sisi watu wa shangwe. Baba
Kingdom Kigoma.
Simba, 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 Simba.
Ndugu watazamaji, hilo ndio vibe la watu wa Kigoma hapa katika soko la Mwanga ni Mondi, na wamesema kwamba bango hawajalitengeneza ni wao, halijaeditiwa lile, ni wao wenyewe wamelitengeneza, na wameeleza sababu kwa nini wamelitengeneza vile.
Picha zote tunazo, picha tunazo.
Tumbo langu hili hapa dada, tumbo langu hili hapa.
Tumbo langu hilo hapo. Tumbo langu mimi.
Iko wapi bendera sasa hivi? Bendera sasa hivi iko wapi?
Tumbo langu.
Bendera ipo.
Bendera katika vurugu pale Mondi alipotoka pale sawa.
Bendera ipo.
Alipotoka pale juu kwa shuka chini atembea kwa miguu. Ile vurugushani wakabaki bendera akachukua mtu mwingine kwa sababu ilikuwa na vibe kubwa, bango kama bango ni kubwa, ikabidi bendera akabaki nayo wao watu wengine. Tukaingia hotelini kule kwa vurugu yote. Kwa hiyo bendera ikapotea, ila bendera tunashuka tuko nayo.
Wakati tunashuka ni hapa.
Ikodi zote tunazo, anayebisha aje.
Mlifika pale saa ngapi station?
Station tumefika saa 8 naenda saa 9. Sawa. Saa 8 naenda saa 9 nakula sikula, niliacha kula. Ugali ulifika hapo nikaacha kula nikaenda.
Bango limeandaliwa hapa mtumbani hapa.
Bango ni kubwa. Limeandaliwa hapa.
Mnamzungumziaje Diamond?
Diamond ni mtu mkubwa, mtu mzito, nampenda na mkubali sana.
Kitu gani mnachojivunia kwake?
Tunachojivunia kwanza, anasaidia watu wengi. Sawa? Anainua vipaji vya watu, sawa? Anawasaidia watu katika majukumu ya kazi kama vile anawapa ajira, sawa? Na sisi tunaomba na sisi aje kuwekeza vitu vingi huku, sawa? Na nguo ndio hizi za jana, sijabadilisha, sawa? Aje kuwapa kutengenezea vitu ambavyo na sisi tutapata ajira huku Kigoma, ili mji wetu na sisi ukue, sawa? Kama vile Mwakinyo anavyofanya, anaenda Tanga na yeye akae huku hata tena ukaa Dar es Salaam, akae tu hata huku huku, ili waandishi wa habari wote wao wanakuja kumfuata huku, ili tupate pesa kama tunavyopata. Mpaka sasa hivi nishauza raba kibao, nauza raba mimi.
Watu wanakuja kununua raba kwa ajili ya kesho kwenda.
Washakuja Wasafi.
Shakuja.
Wa Wasafi washakuja zaidi ya watatu.
Tumevunja mabelo, tumeshavisha watu kibao hapa.
Akiwemo Dickson.
Tumevunja mabelo.
Akiwemo Dickson.
Maniga, si ndio Masimba, Maniga wa Kigoma. Tunavunja mabelo ya mtumba. Tunawavisha grade 1 za mtumba.
Jina lako?
Mimi naitwa Almas Masound.
Kigoma Mwanga sokoni niga. Napasua mabelo hapa, nimevisha maniga zaidi ya 18 wamekuja leo, nimepasua mabelo, nimevunja hapa.
Na mtoto wa Diamond lazima aje kupewa nguo za bure.
Nimepasua na nimevunja maniga.
Mtoto wa Mondi kuna balo tumemwandalia la bure.
Bure kama
Mwambieni aje balo la nguo.
Diamond ana watoto wanne so far. Umeangalia ngapi?
Kuja hapa hata angekuwa 10.
baba tunachinja.
Tuko tayari.
Za watoto tu hizo.
Zipo hapa, zipo hapa. Bango hili hapa.
Kubwa, bango ni kubwa.
Bango hili hapa.
Banda kali, wakali wote hapa.
Hebu mwambie aje Diamond kusokoni.
Diamond Platnumz, karibu Mwanga sokoni, tunakukaribisha uje uchukue kwa Mama Beka nguo. Tumemwandalia mwanao mpya, njoo na yule mtoto, njoo na mama watoto na zawadi nyingi kem kem. Kwanza kesho ni hatari mzee.
Hebu tuone hapo sehemu ambako mtoto wa Diamond atapata nguo.
Picha mama aone. Hapa ndio banda. Hawa ndio wauzaji wetu akina mama, hao ndio mama zetu.
Hapa ndio kwa Mama Beka.
Hao ndio mama zetu.
Hapa ndio mtoto wa Diamond anaweza akapatia nguo, sio?
Mama blanketi. Na magauni, nguo za watoto ndani huko.
Kuna nguo za mtoto hizo. Lazima avae mtoto wetu.
Niekee.
Mtoto wetu lazima avae.
Ndugu mtazamaji, mtoto wa Mondi aliyekuja hapa Kigoma, Nasibu Junior, ameambiwa aje hapa, ana belo lake limeandaliwa na wafanyabiashara wa hapa kwa ajili ya kumvalisha yeye tu. Kwa hiyo Diamond, piga ua kabla hujaondoka. Na kama asipokuja mtamfikishiaje sasa?
Tunampelekea. Tutampelekea. Tutampelekea.
Tutaleta ila sema tutashinda sababu kufika pale
Asipokuja tutampelekea. Tutashindwa kufika pale kwa sababu ya uongozi. Ila tuna hamu tumpe balo zima la mtoto, tunampointia kali zote.
ya uongozi. Kali za watoto, sawa, unapata blanketi, unapata net dress, unapata shuka, unapata kava za godoro, unapata vikanyagio, ukitaka laba kali unapata, mikoba unapata, na inai unapata, kila kitu hapa kipo.
Kila kitu, kila kitu dada.
Sisi ndio wafanyabiashara tunaojielewa sana. Mabeka mwenyewe huyo hapa. Mabeka mwenyewe yule pale ndani. Mabeka mwenyewe hapa ndani. Mabeka mwenyewe.
Biashara kidogo kidogo, tunashukuru Mungu. Juma imeongezeka sana.
Subscribe MCL Digital.